Marekani imetathmini mpango wa ushindi wa Ukraini na kubaini ya kuwa hatua kadhaa ni za tija, yaani unalipa na uko sawa kabisa. Msemaji wa idara ya serikali nchini Marekani Matthew Miller amesema masaa machache yaliyokwisha kupita juu ya taarifa hiyo. Kama unakumbuka pia, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwasilisha mpango wake wa ushindi wa pointi 5 kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden katika ikulu ya White House mnamo Septemba 26 na kujadili na wagombea wa urais Donald Trump kutoka Republican pamoja na Kamala Harris na wanachama wa Congress huko nchini Marekani. Mpango wa ushindi ambao Ukraini iliwasilisha sio tu swali la hatua ambazo Ukraini ingechukua, ni swali la vitendo ambavyo nchi zingine pia ulimwenguni zingeuchukua pia. Mpango huo unajumuisha vipengele vya kijeshi na vya kidiplomasia kama vile ombi la Ukraini la kujiunga na NATO. Ingawa maelezo kamili ya mfumo wa amani hayajawekwa wazi, lakini kulingana na Kiev, lengo ni kuimarisha msimamo wa mazungumzo ya Ukraini na kuishinikiza Urusi kukubali amani yenye haki zaidi. Matthew Miller alikataa kuweka mambo bayana zaidi, lakini walichukua mpango huo, wameupitia, waliona pia hatua kadhaa za uzalishaji ndani yake. Amesema wanajihusisha nao juu yake kuhusu mpango huo wa ushindi wa Ukraini. Zelensky alikuwa ndani ya jeshi la Marekani wiki iliyopita ambako ripoti zilitokeza kuwa ikulu ya White House nchini Marekani ilikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya mpango huo kwa kukosa mkakati wa wazi wa kuwashinda Warusi. Baada ya ziara hiyo, msemaji wa rais wa kuitwa Sahili Nikiforov alisema Washington imejibu mpango huo kwa kujenga zaidi. Lakini kabla ya hapo pia, mapema kabisa siku iliyopita Oktoba 2, NATO ilikuwa kama imejionya hivi ya kwamba shirika hilo ni kama linakosa ulinzi wa kutosha wa hewa, uhamaji wa kijeshi, risasi na mawazo ya kuwa tayari kabisa kwa vita vikubwa vya kawaida. Alisema hivyo Luteni Jenerali Ben Hodges ambaye ni mstaafu kutoka nchini Marekani. Wakati akizungumza katika mjadala kwenye jukwaa la usalama la Warsaw, Hodges alisema ya kuwa viongozi wengi wa kisiasa na kijeshi barani Ulaya hawakubali kikamilifu hali halisi ya uwezekano wa vita na Urusi. Onyo kuhusu mgongano kati ya Urusi na NATO umeongezeka tangu Moscow ilipoanza uvamizi wake kamili nchini Ukraini mnamo Februari ya mwaka 2022, huku pia waangalizi wengi wakionyesha kutotosheleza kwa msingi wa ulinzi, viwanda na utayari wa vita kwa upande wa Magharibi. Hawana makombora ya kutosha na ulinzi wa anga kulinda bandari zao baharini, viwanja vya ndege na miundombinu muhimu. Hodges alidokeza hivyo. Shirika la kujihami la nchi za Magharibi la NATO lina asilimia 5 tu pekee ya uwezo wa ulinzi wa hewa unaohitajika kuzuia mashambulio, gazeti la Financial Times lilisema hivyo mwezi Mei ya mwaka huu. Bado haiwezi kusonga kwa haraka kote Ulaya. Kwa hivyo suala la uhamaji wa kijeshi bado ni changamoto ambayo inahitaji kutatuliwa, jenerali huyo mstaafu amesema hivyo. Ambako iwapo pia Urusi itaamua kushambulia NATO, vikosi vyake vitapiga mara moja miundombinu ya usafiri ya Ulaya ambayo washirika hao wanahitaji kujibu, jenerali amesema hivyo. Hivyo fikiria wiki moja ya kile kinachotokea Ukraini kutokea Gdansk au Klaipeda au huko Bremevia, Hodges alibainisha hivyo katika hali mbaya zaidi ambako alisema Lithuania ingelazimika kusubiri kwa wiki 2 kwa kuwasili kwa nyongeza, afisa huyo alidokeza hivyo. Wakati pia akirejelea maneno ya msemaji wake mwenza, waziri wa ulinzi wa wizara wa mambo ya nje wa Romania wa kuitwa Simona Cojocaru, Hodges alisema ya kuwa wanajeshi wa NATO lazima wawe tayari kutoka vikosi vya kijeshi kwa kasi kubwa zaidi ya vile ambavyo kwa sasa wanaweza. Kwa mujibu wa jenerali huyo mstaafu, amesema majeshi ya Magharibi yalikuwa tayari kupelekwa ndani ya saa 24 wakati wa vita baridi, wakati wanajeshi wa leo kwa kiasi kikubwa wanakosa fikra hiyo, ambako NATO sasa inapaswa kuwa na ujasiri wa kukubali kile inachokiona kama tishio na kisha kuanza kuvuta risasi nje ya handaki, kuanza kupeleka vikosi vya kujiandaa na kisha wanaweza kuwa tayari kwenda kwa siku 2 au 3, ambapo hatari hiyo inaweza kutokea. Garcia ziliongeza kuwa mara nyingi viongozi wa washirika husita kuitikia kwa haraka na kwa uamuzi wa kutosha, wakihofia hatua kama hizo kuwa uchokozi zaidi. Na pia ameomba kuwekeza katika mazoezi na uzalishaji wa risasi ili kuongeza utayari wa muungano huo wa kijeshi. Miaka 10.5 baada ya Urusi kuvamia Ukraini na bado hawawezi kutoa risasi za kutosha kwa wiki moja na wameacha washirika wao kusaidia. Jenerali huyo mstaafu hata hivyo aliongeza ya kuwa nchi za Ulaya zinahamia katika mwelekeo bora zaidi, zikiwa zinasifu mabadiliko ya kijeshi yaliyopangwa kufanyika huko nchini Poland. Mwisho wa taarifa hii, asante kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.